Naye kwa maharage umezidi. Yaani unapenda maharage wewe. Ah.
Sasa mama, maharage si tunaenda na maisha yetu, utakula nini sasa? Unataka maini, una hela hiyo?
Mimi hata sijabandika.
Ah, mbandike maharage, mimi sina hela ya mchezo.
Mimi nitaenda kubandika hayo maharage.
Wewe tena mpenda kula. Mpenda kubandika. Mume wako aleti hata mama nini?
Na tena hapo hapo mama. Sikiza nikwambie.
Ha.
Hivyo una mpango gani kuuliza?
Mimi sina mpango wote.
Na kujielewa hivi mama, nikuulize, sisi kweli ni damu moja? Baba yetu ni mmoja?
Mwanangu. Baba moja mama mmoja. Mama yenu ndio mimi nimekuwa mweusi kama mpingo ndio mama yenu.
Sidhani mimi. Yaani huyu hasikii la mkuu wala la shetani huyu. Mimi ninachosema hivi. Asipoenda kwa mume wake kuchukua talaka. Asipo, yani hiyo mimba mimi nitajua nitakachoifanya. Tutaendelea na maisha, ila kama hawezi mimi najivua. Mama yangu mimi mwenyewe na mambo yangu ya kufanya. Siwezi kukaa nihudumie familia isiyokuwa na shukrani. Nimechoka.
Chiku, umemsikia dadako alichokiongea? Naongea na wewe. Umemsikia dadako alichokiongea? Sogea. Nimesema sogea huko. Wewe kwa nini unakuwa kiburi? Nakuuliza umemsikia dadako alichokiongea?
Na ukiburi huo umeulea wewe. Haya mambo yote ungekuwa unafanya hivi tangia zamani, kumpiga piga kumnini?
Chiku.
Angekuwa kashanyoka huyu.
Umemsikia dadako alichokiongea? Naomba uelewe. Naomba unisikilize. Nimewalea kwa shida sana nyinyi. Umenielewa? Dadako ana majukumu chungu mzima.
Na nimechoka mwenzangu.
Atusaidie mimi, akusaidie huyu kinda lako, akusaidie wewe.
Aka.
Na mtumbo tena ameenda kubeba. Hivi mtoto wewe mtoto gani wewe usielewa Chiku?
Ah, watoto wana ndugu zao, wana familia, wana bibi, wana babu, wana shangazi, wana kila kitu. Chukua peleka, kachukue talaka, njoo hapa nikuchokonoe hiyo mimba itoke.
Umenielewa nachokwambia? Kuanzia leo beba mtoto wako, peleka kwa bwana wako. Ukifika kule uombe talaka urudi hapa nyumbani. Nimekwambia uombe nini? Talaka urudi nyumbani. Huyu mtoto mwache koko ule kinda lake. Afu kisharudi hiyo mimba yako tunajua tutafanya nini.
Maana mimi kuhudumia familia isiyokuwa na msaada nachoka mama.
Kwa nini uko hivyo?
Mimi hapo hutonisikia tena naongea uto nini mpaka huyu bibi ajirekebishe. Ndio nimeshasema hivyo.
Yaani mtoto wewe, yaani uelewi kabisa, yaani hata mtu sijui aongeeje. Tuzae tu, tuzae na maboga tupeleke sokoni. Tukauze.
Walau utapata hata 200 300.
Upate hata 500 ununue dagaa ule ugali, pumbavu mkubwa wewe.
Arudishe huko.
Nimeshakwambia hivyo, umpeleke mtoto ukadai na talaka.
Ndio.
Ndio urudi hapa, bila talaka usirudi hapa. Lana suma kwa wewe.
Tunakutetea maisha yako wewe mwenyewe. Tukiamua kukuacha tunakuacha vile vile.
Sijui ukoje. Kwin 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 kwin, shetani mkubwa wewe.
Ukahangaike na dunia.
Mwanamume gani akuthamini kwa chochote? Akuthamini chumvi, akuthamini mafuta, akuthamini mtoto anaumwa, ulimlete huku.
Chochote.
Kula huku. Eti mama naomba unga nikampikie mtoto uji.
Nguo huku. Wa nini sasa mimi nashangaa?
Mbona unaleta ugaigai wewe? Yaani wewe kuja kuniomba mimi uji?
Nashangaa wazazi wako wamekuwa kidedea bila huruma, wanangusha nguzo niloegemea. Naishi kwa kudunduliza, maisha yangu kama mchezo naigiza, kila siku shida shida. Mama heli ya jana, kila siku kwangu heli ya jana. Heli ya jana, kila siku kwangu heli ya jana. Heli ya jana, kila siku kwangu heli ya jana. Heli ya jana, kila siku kwangu heli ya jana. Kila siku shida shida.
Habari yako?
Salama bosi, niambie.
Bana samahani bana.
Bila samani.
Mimi ni mgeni maeneo haya. Naitwa Mr. Dennis.
Sawa.
Nafanya kazi ya madini. Ni humo ndani ya, kuna bosi wangu mmoja nimeongea naye, nikuja kwa humo ndani humo na kuna dhahabu ya grama 50.
Madini. Yaani humu kuna dhahabu.
Hebu shaka.
Dhahabu.
Kwa grama 50 ndani. Kuna bosi wangu nimeongea naye kujifanya biashara, lakini kwa bahati mbaya simu yangu imezima chaji. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba unisaidie simu yako nimpigie.
Haina shida, simu. Haina shida, haina shida.
Bosi. Kwa bosi wangu. Ah, nishafika hapa, nishafika hapa. Upo sehemu gani? Hapo nyuma hapo. Oh. Basi nakuja, haina shida. Sio hapo nyuma hapo. Sasa.
Hapo namsubiria demu wewe. Ujue.
Mwanangu hapana, kama kawa.
Kama kawaida mwanangu, vipi?
Ah, fresh. Kuna mshikaji hapa nimekutana naye. Ameniambia humu mwanangu kuna mzigo wa madini, humu kuna dhahabu, kuna nini sijui mwanangu. Yaani kuna vitu yani ile acha sijaongea na eh.
Ngoja. Sasa kwanza. Unajua bila kujiongeza hapa mjini.
Sure mwanangu. Umeona mzigo huu? Ah! Mwanangu, ah!
Ah, ndo madini hapo.
Mwanangu mimi amenipa hii, najua kuna madini humu. Nimempa simu yangu mwanangu ya phone bado mpya kabisa mwanangu.
Oye, acha ufala babu. Ndugu yangu bado una ujinga kiasi hicho.
Ah, mwanangu sio ujinga.
Kwa hiyo umempa simu kaondoka nayo.
Mimi amenihakikishia afu sijaangalia simu yangu. Jakagua humo.
Babu, ushapigwa bwana. Sababu ziko wapi sasa huko? Kaenda wapi?
Mimi kuna madini.
Kaelekea wapi?
Jamaa ameenda huku yani sasa hivi.
Hem, twende bwana.
Watu shafika hapa maskani. Vipi nini hapa ndo magetoni kwangu hapa. Sasa ujisikii vipi yani? Yaani sikuelewi.
Iwe vipi? Niende wapi? Mimi siendi popote.
Wewe sikiacha kuzingua basi. Yaani mimi nimekuzingatia toka maskani kwako, mimi nimekutumia nauli hadi kwenye machips, yaani umekula machips yai nini yani eh? Yale mamishikaki kwani unajisikia raha tu. Alafu hapa sijui unazingua. Wewe sikia, mimi sitaki kuongea, tuweze tu geto basi. Oya eh.
Namba yangu.
Njoo chukue huku sasa.
Namba yangu.
Sije chukue huku ndani.
Sasa utaona na kumwambia mama. Chizi.
Wewe mshenzi nini? Ai mimi nilikuwa nakuangalia tu pale kwenye chips, oh sijui tomato ndogo eh. Sijui ongeza chumvi, sijui mimi nakuzingatia na kupiga na mishikaki miwili mitatu. Alafu hapo unazingua shamba eh.
Utaona wewe, utaona chizi wewe. Nakwambiaje haijaisha. Na nenda kumpata mama yangu, mama yangu atakuonyesha wewe.
Kapiga raundi ngapi?
Raundi 4.
Kudadadeki anapigwa faini kudadadeki zake, na atakachokipata atasema po, alafu ataenda kuambia mafala wenzie wote wenye staili kama hizo. Yaani mwanangu, wewe ukilifanya lako, yani usiye shaka mamako nipo kwa ajili yako.
Ndio mama.
Nimekuzaa peke yako. Dada deki, twende. Yaani huko leo atasema po, labda sio mimi. Ameingia choo cha kike. Nyumba yenyewe wapi? Hapa. Ataipata fresh. Oya we boya we. Mimi nakutaka sana boya kama wewe yani. Nawatakeni sana.
Raundi 4.
Mmekubaliana bei gani?
Hajanipa chochote.
Oya, mpe hela yake mliokubaliana. Sikiliza kabla sija.
Wewe tulikubaliana hela wewe.
Oya we, shuka hapa kudadadeki.
Wewe vipi unazingua ujue?
Wewe tulia pale kudadadeki zako tulia. Tulia chini kabla sijakanyaga teke la Ikulu. Tulia. Oya we, ana nini ndani?
Ana godoro.
Na nini tena?
Ana godoro tupo.
Kabebe godoro. Tulia hapa kama moja. Nenda kachukue godoro. Afu wewe angalia miziki ulioingia. Hii miziki sio kudadadeki zako. Umesikia? Hii miziki ulioingia sio. Nataka kuadabisha watu kama nyinyi mnaochezea watoto wa watu. Mnawapigisha mechi kibao, alafu hela hakuna. Alafu matokeo yake wewe kudadadeki. Kama wezi mwanangu takusaidia. Jitwishe. Tulia hapo hapo. Bebe. Bebe. Nenda, nenda.
Sawa, godoro langu vipi mkubwa huko?
Oya wewe. Godoro lako wewe utakuja kuligomboa. Unakuja na 30,000 unachukua godoro lako. Alafu na 500 ya vocha kudadadeki. Mwanangu subiria nikusaidie hapa. Nachezea chezea watu wengine, sio watu wengine wameshapinda. Shika huko mbele mwanangu.
Kuna ule demu anaitwa Mwajuma. I think so, unamjua vizuri. Najua kuna venye mnapendana we naye. Lakini lengo langu naomba sababu ule mwanamke nampenda sana. Nampenda sana. So nakuomba tu ndugu yangu kwa uzuri. Najua kimapato na wewe hauko sawa. Ila nilikuwa nakuomba, sijui ni kitu gani naweza kukupatia ili uachane tu na huyo demu.
Kwa hiyo wewe unanidharau mimi sina hela, unanidharau mimi sina kipato.
Ah, sio hivyo ndugu yangu.
Kumbe
Ah, sio hivyo. Simaanishi hiyo. Lakini namaanisha ndugu yangu
hizo dharau, wewe brother, hizo dharau ujue.
mapenzi ndugu yangu, mapenzi yanauma bro. Ule mwanamke nampenda.
Eh?
Nagaramikia sana kila kitu ambacho yeye anakihitaji. Ila sasa inanishangaza, nimekuja kujua kama mnapendana. Ila kuliko tu tuwekee ugomvi ndugu yangu. Si uache tu mwanamke. Bro, iwe pesa, kitu tu utahitaji yote nitakupa.
Eh?
Hela ninayo ndugu yangu.
Wewe unasema utanipa chochote?
Ile tu utataka.
Chochote. Chochote unatoa.
Natoa.
Dogo unatoa. Ya uzamu unatoa. Unatoa. Eh? Hiyo. Hiyo.
Ona bro. Niko serious.
Mimi bro yako wewe. Mimi sijazaa na tumbo moja.
Ah, sawa. Ila niko serious.
Mimi niko serious hapo. Unaona mimi nachekesha hapo.
Ndugu yangu hauna hela. Lakini naweza kukupa pesa. Kupa kila kitu. Ila wacha.
Hapo sikiliza, wewe acha dharau. Mimi uje na mashamba hapa, hamna mwananchi yoyote mnasema kama mimi. Hamna raia yote hapa. Wote mbuzi tu hao. Mimi hapa na mashamba mengi na majengo hapa mengi. Sitaki tu. Alafu acha dharau dogo. Wewe. Wewe jamaa, wewe.
Nimekuja kwa uzuri bro. Sababu nampenda sana. Yeye Mwajuma nampenda, jua nampenda ndugu yangu. Ila wewe ukijifikiria jua nini utataka, nitakupa. Ila achana na mwanamke. Kwa uzuri, lakini si kwa ubaya. Nimekuomba sababu sisi ni wa binadamu. Na sisi wote huwa tunapenda. Ila ule nimpenda kupitiliza amani. Sawa bro?
Utatoa. Utatoa.
Nitatoa.
Boibo utatoa. Ni hatari. Hiyo. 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 Oh, jiangalie. Mwovu kuja hapa kuniambia mimi sina hela, mimi sipendi hiyo.
Sijamaanisha hiyo.
Chapa hapa, chapa hapa.
Lakini ndugu yangu fikiria.
Sepa. Mimi nitakuletea shida hapa. Ni hela bro. Piga uzazi. Ningetoa uone. Nikupiga uzazi hapa. Mingo zao utaona jinga jinga. Sio anakuja naye huyu.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Kwema.
Salama kabisa.
Uzima upo?
Ah, uzima upo. Sasa mguu baadaye kwa ratiba kuja kwako tuzungumze. Lakini imekuwa bahati kukutana hapa.
Naam.
Bwana, mke wangu ananisumbua sana. Na usumbufu mkubwa, anadai taraka. Na kidini ikoje mke kudai taraka?
Pole sana. Najua unayozungumza haya kwa sababu kuna kitu kinakusibu katika moyo wako. Lakini nafahamu kwamba moyo wako umebeba ya nafsi. Umependa uliopendwa, lakini hujapendwa na familia aliyokupenda. Hiyo ndio shida kubwa. Kwa sababu mara nyingi sana mwanamke akiona anadai talaka, maana ipo sababu nyuma ambayo inamfanya akadai talaka. Ama kwa upande wa swala la talaka, kama nilivyokuambia ni ubaya sana na halina sura nzuri. Alafu kuna wakati mwingine lazima utambue, unajua ukiuendekeza moyo kwa kile ulichokibeba lazima utakushurutisha kufanya maamuzi yasiyofaa, kwa sababu tunaambiwa tusifanye maamuzi wakati wa hasira wala wakati wa furaha iliyopitiliza.
Binafsi nitajitahidi sana kuweza kulizungumzia hilo kwa upande wa pili, kwa kuwa wewe nimeshakusikiliza, lakini pia nahitaji kusikiliza upande wa pili ili tuone namna gani tutaweza kulisolve hili jambo.
Nashukuru sana ustazi. Naomba unisaidie.
Usijali. Kuwa na amani.
Asante sana.
Sasa hivi mkuu.
Nzuri, vipi hali?
Safi kwema.
Kwema.
Bwana muulizia sana hapo kweli?
Wewe kama nani wake?
Mimi rafiki yake tu, kuna mchongo nilikuwa nimempanga.
Salma. Salma. Hem, njoo mara moja. Uko umelala?
Salma vipi?
Safi kwema.
Uko poa. Vipi mbona simu zangu upokee?
Ah, nililala.
Tujichenge basi.
Wapi? Wapi Salma nakuuliza?
Naenda tu hapo kutembea.
Hebu kwanza nipe 2000. Sio nilichokiacha. Utaosha vyombo kwa hivi ni sasa uko nako kwenda huko. Urudi na dagaa, kama sio dagaa hata vifiligisi. Mimi nasonga ugali naweka kwenye utipoti, sawa?
Sawa.
Hii hapa mimi nataka kwenda kunywa zangu soda.
Hakikisha unaniachia tu.
Kwa hiyo kwa hiyo.
Ah,
nendeni. Maskini amwonea huruma kijana watu, chalika kufokolewe, sijui mang'ati, sijui Masai, hata alieleweki jamani. Kaingia mbone kwenye mtumbi wa vibwengo. Mwanangu sifanye ajizi uko nako kwenda na kuaminia. Kama moja imesimama wima. Nenda kalize, naenda kulizwa jitu huko, linaenda kulizwa jitu huko.
Kila siku kwangu heli ya jana. Heli ya jana, kila siku kwangu heli ya jana. Kila siku shida shida.